Msikilizaji, karibu katika sehemu ya pili ya simulizi ambayo inaangazia maisha ya Dolo baada ya simulizi ya mama yangu anakula nyama za watu. Katika sehemu ya pili ambayo ni mwendelezo wa simulizi ya mama yangu anakula nyama za watu, Dolo anaendelea kueleza mkasa wake ya jinsi yaliyompata baada ya kutoa siri za wachawi. Naam, na hii ni sehemu ya kwanza. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Mtakumbuka niliwahi kuelezea kisa cha mama yangu mzazi alivyoniingiza kwenye uchawi bila ridhaa yangu. Nikabobea na kuwa mtaalamu wa kuwanga. Lakini baadaye bado nikiwa mchawi niliolewa na mwanaume ambaye hakuwa mchawi kama mimi. Mama yangu akaanza kunigeuka, kumtoa mwanangu awe nyama ya kuliwa na wachawi wenzake. Mwisho wa yote niliamua kuachana na uchawi. Katika ile simulizi yangu ya awali niliishia kwa kusema kuwa sitaweza kumtafuta mama yangu kwa namna yoyote ile kwa sababu anakula nyama za watu. Sasa iko hivi. Mara baada ya kuanza maisha yangu mwenyewe huku nikifanya biashara ya mama ntilie na huku nikiwa nasumbuliwa na miguu kuvimba muda wote, uadui mkubwa na mama uliibuka tena licha ya kwamba nilishamsahau na muda mrefu ulipita. Pia niliamini hana tena nguvu ya kichawi kama zamani. Ikumbukwe kuwa bado nilikuwa na maumivu ya kumpoteza mwanangu kwa kuchukuliwa kuwa nyama na bibi yake ambaye ni mama yangu mzazi na pia kumpoteza mume wangu. Sasa yaliyonikuta baada ya kutoa siri zile za wachawi ni mazito kuliko nilivyokuwa mchawi. Siku hiyo niliamka nikiwa na maumivu makali sana ya miguu kiasi cha kushindwa kutembea hata hatua moja. Dada mmoja alinionea huruma sana kwani sikuwa nimekwenda kwenye biashara yangu kwa siku tatu nzima. Akanichukua nyumbani kwake ili anipeleke hospitali kutibiwa. Nilimkubalia kwani sikuwa na jinsi mimi kama mimi. Huyu dada sikuwa namjua wala yeye hakuwa ananijua. Tulifahamiana kwa kuwa na yeye alikuwa na banda la mama ntilie jirani na banda langu. Lakini badala ya kunipeleka hospitali, aliniambia ananipeleka kanisani kwao TAG. Lipo hapa hapa Tanga maeneo ya Mikanjuni. Siku ya kwanza tu kwenda kanisani hapo, niliombewa sana maana yule dada alimsimulia mchungaji matatizo yangu ya kuvimba miguu muda wote. Na nakumbuka nilipelekwa na taksi. Kutoka ndani ya taksi nilibebwa kwani sikuwa naweza kutembea mwenyewe. Basi baada ya maombi ya muda mrefu, nilipiga mwereka chini, puh. Mapepo yakapanda yakibisha kutoka yakisema yaliingia mkataba na mimi kufanya nao kazi mpaka kifo kitutenganishe. Yakasema nilibakiza hatua moja tu muhimu ya kula nyama za watu. Kwa hiyo hakuna wa kuwatoa kwangu hata iweje. Hayo sasa nilisimuliwa maana mimi mwenyewe nilikuwa sijitambui, na ikumbukwe kuwa hilo ni kanisa la pili mimi kuombewa. Mchungaji akayaambia yale mapepo kwamba kama yeye anatumia jina lake la Alois kutoa mapepo kweli hayatotoka. Lakini kama anatumia jina la Yesu, yatake yasitake, yapende yasipende, kutoka ni lazima. Nasikia yaliposikia tu kauli hiyo na jina hilo, yalianza kupiga kelele yakisema kwamba yanaondoka. Na kweli yaliondoka, mimi nikawa huru. Nililala chini kwa muda kama nimepoteza uhai, kisha fahamu ziliponirejea nikasimamishwa na kuambiwa nimekombolewa.
Wazee wawili wakapewa jukumu la kunitoa nje, wakanipeleka mahali kuninyoa nywele zote, nikabaki na upatu. Tuliporudi nyumbani sasa kwa yule dada ambaye ni mama ntilie mwenzangu. Usiku wa siku hiyo sikulala. Nakumbuka saa 6 juu ya alama usiku nje ya dirisha. Walikuja paka wasiopungua watatu kulingana na milio yao. Hawa paka walikuwa wakilia kama watoto wadogo. Basi niliamka na kusimama katikati ya chumba nikishangaa kinachoendelea. Nilitumbulia macho dirishani ambako milio ya paka hao ilikuwa ikipenya kuingia ndani ya chumba nilicholala. Ghafla kama vile kufumba na kufumbua, nikamwona mama akishukia ndani kupitia lile dirisha, lakini halikuwa limefunguliwa. Kwa maana hiyo aliingia kichawi. Alisimama katikati ya chumba na kuniambia,
We Dolo, unajifanya mjanja eh? Tutaona. Ulifikiri yameisha? Hayajaisha, na ndio kwanza tunaanza upya.
Baada ya kusema hayo, mama alipotea ghafla mbele ya macho yangu. Nilitaka kupiga kelele lakini nikajua ni kazi bure kabisa. Hapa nataka kusema jambo moja. Ni kwamba mchawi anapokutokea akataka umuone waziwazi, hata ukipiga kelele huwezi kusikiwa na wengine. Hata kama kuna mtu umelala naye chumba kimoja, hawezi kusikia wala hawezi kuona kinachoendelea. Ndiyo maana kelele nyingi za usiku majumbani ni za watu kuwaona wezi na si kuwaona wachawi. Kwanza, binadamu akimwona mchawi, mwili unakufa ganzi, tofauti na akimwona mwizi. Labda uwe umejaliwa karama hiyo. Wapo binadamu wamejaliwa karama ya kuwaona wachawi moja kwa moja. Basi nilikuwa na wasiwasi moja. Nilijiuliza kwamba ina maana muda wote huo, karibu miezi 6 ilipita, mama na wenzake bado walikuwa wakinitafuta mimi. Mbona walikuwa kimya kwa muda mrefu? Lakini sauti nyingine ikanijia kichwani. Ikasema, wewe si ulikataa kuokoka? Hii sauti sikuijali sana. Ila nilichoamini ni kwamba huenda mama alitumia muda mrefu kunitafuta kwa sababu ilimlazimu kwanza aitafute ile nguvu ya uchawi niliyomwondolea wakati ule kule kijijini. Sasa huenda aliipata na ndipo akaanza mkakati wa kujua nipo wapi na atanipataje. Wachawi wakitaka kujua alipo mtu, hata kama yupo Ulaya watajua tu. Wanachofanya, wanakusanyika na kuliita jina la huyo mtu kwa nguvu zao zote, huku wakicheza ngoma zao za kichawi. Hii maana yake wanakuweka katika rada zao. Halafu yule mtu anatokea mwenyewe na kutoa ramani ya mahali anapoishi kwa wakati huo, hata kama alipanga kuficha. Wengine huita jina la mtu kisha wanapiga miguu chini ti. Kufumba na kufumbua wanakuwa nje ya nyumba ya huyo mtu. Basi baada ya mama kuondoka sasa ikawa balaa nyuma. Paka walianza kulia nje ya nyumba. Ikionekana dhahiri kwamba wanaizunguka nyumba ya yule dada huku wakilia kwa kupokezana. Paka walilia hivyo kuanzia dirishani kwangu huku wakizunguka nyumba. Niliamka na kukaa kitandani huku nikijionea huruma mwenyewe. Nilijilaumu sana kwa kitendo changu cha kuamua kuingia kwenye uchawi. Niliamini tabu zile ndio malipo yangu. Ghafla ule mlio ukahamia chumbani mwangu. Safari hii nikawasikia wakilia na kucheka bila wasiwasi, lakini siwaoni. Kuna wakati niliwasikia kama wakisema wewe. Nikasema, mama, najua ni wewe na wenzako mmenijia. Lakini nataka kuwaambia kwamba hakuna katika dunia hii lenye mwanzo likakosa mwisho wake. Hata nyie pia mnaishi kwenye dunia hii.
Kwa hiyo mna mwisho wenu wapumbavu sana nyie. Kauli yangu hiyo ilibadilisha hali ya hewa. Kwani sasa wachawi hao wakanitokea waziwazi. Yaani hawakuwa paka tena. Walikuwa binadamu lakini katika hali ya uchawi. Wote walivaa kaniki kuzunguka viuno vyao. Kila mmoja usoni alijisiliba kwa majivu, wengine mkaa. Vichwani walijitanda vitambaa vyeupe. Walizunguka kitanda changu, huku wote wakiwa wameinamia kwa kunikazia macho mfano hakuna. Kiukweli walitisha sana kwa kuangalia usoni.
We Dolo, si unajifanya mjanja, tutaona.
Alisema mama, kisha wakafutika machoni pangu kama mwanga wa taa unavotoweka ghafla. Wakati wanatoweka walisindikizwa au waliacha mlio kama unasikika nzii. Nilijiuliza maana yake nini mama kutumia neno hilo hilo kila wakati. Yaani tutaona. Alilitumia mara mbili. Nikajua kwanza tutaona maana yake kwamba mimi nitapata matatizo makubwa. Pili, pia tutaona maana yake nani atakuwa mshindi kati ya yeye na mimi. Lakini jambo la kunishangaza ni kwamba kabla sijawa mchawi, mama aliwahi kutumia neno hilo hilo tutaona. Nilijikuta nikisema kwa sauti, tutaona ndiyo, kwani nani anakuogopa? Hivyo nikaamua kulala zangu. Na kabla usingizi haujanikamata, nilipitia mambo ya siku hiyo nikabaini kuwa mimi Dolo nilikuwa sina nguvu za uchawi hata chembe. Au kwa lugha nyingine niseme nilikuwa mwepesi. Nikawaza pia kuhusu ujio wa paka mpaka dirishani hadi chumbani kwangu. Hapa napenda kusema jambo kuhusu paka ambalo naamini watu wengi walikuwa hawajui kabla ya kusikia kutoka kwangu. Ni hivi, paka kama paka si mchawi hata kidogo. Ila wachawi hupenda kutumia paka kwenye uchawi wao, kwa sababu paka hana macho ya kuwaona wachawi, iwe usiku iwe mchana kweupe. Na au wao wachawi hupenda kujigeuza kuwa paka na kuingia mitaani kuwawangia binadamu wenzao. Lakini utashangaa kwamba wachawi hawana uwezo wa kuwatumia mbwa hata siku moja katika uchawi wao, kwa sababu mbwa wana macho ya kuwaona wachawi moja kwa moja kuliko wanyama wengine. Japokuwa ng'ombe nao wana uwezo huo, lakini mbwa ni zaidi sana. Na kwa kawaida, kwa jinsi walivyoumbwa na Mungu mwenyewe, mbwa wakiwaona wachawi hulia mlio tofauti na wanapowaona binadamu wa kawaida. Wakiwaona wachawi, mbwa hulia kama wanalalamika au wana huzuni fulani, yani hawabweki. Lakini pia utashangaa sasa kwamba binadamu ambaye si mchawi, hata akiamua kutembea uchi kama walivyo wachawi wengi, mbwa hawezi kulia kwa kulalamika. Lakini mchawi naye hata akitembea amevaa kinadhifu kabisa, hata kama amevaa suti, mbwa watalia kwa kulalamika wakijua ni mchawi. Tena hapa leo nimekumbuka jambo moja la siku nyingi sana, ambalo awali kabla sijaingia kwenye uchawi sikulijua. Leo tena nikiwa nimeachana na uchawi ndio nimekumbuka. Yule mzee Lupimo aliyekuwa kiongozi wetu wa uchawi, kuna njia kule kijijini alikuwa akipita. Kuna mbwa wa mzee mmoja ilikuwa lazima wambweke. Hili jambo lilikuwa likinishangaza sana na niliwahi kuwauliza marafiki zangu, lakini hakuna aliyejua sababu. Basi baada ya kuingia kwenye uchawi ndiyo nilijua, na leo nalisema hapa. Ila sasa niweke tofauti kidogo. Iko hivi. Mbwa wakimwona mchawi usiku ndiyo hulia kwa kulalamika au kwa huzuni. Lakini mbwa hao hao wakimwona mchawi mchana humbwekea sana. Ila sasa kubweka kwao kuko hivi. Mchawi akiwa anapita njia yenye mbwa, Halafu hao mbwa wakamwona hata kutokea mbali. Basi hapo hapo utashangaa wanaanza kubweka. Hata wakiwa watano wote hubweka kwa pamoja. Na tabia hii huendelea, yani ni kwamba haitatokea siku mbwa hao wataacha kumbwekea huyo mchawi. Labda abadili njia au mbwa wafe au waondoke kwenye nyumba hiyo. Na leo pia naomba niseme jambo lingine. Wengi hawalijui. Sifa kubwa ya mtu mchawi ni ukimya na ukarimu. Japokuwa sio kila mtu mkarimu na mkimya ni mchawi. Hapa nazungumzia wale ambao mitaani kwao au katika maeneo yao wameshazungumzwa au kuogopewa kwamba ni wachawi, huwa na tabia hiyo. Basi asubuhi kulipokucha, nilimuona yule mama ntilie mwenzangu kama hana raha na mimi. Nilipomsalimia aliitikia kama namlazimisha tena bila kuniangalia usoni. Sikuwa na la kumuuliza. Nikasema acha nione mwisho wake nini. Japokuwa nilishajua nini kipo kichwani mwake. Hata mumewe naye hakuonekana kuwa na furaha na mimi kama ilivyokuwa nyumbani kwa yule dada alinipokea kwa mara ya kwanza nilipofika Tanga. Naye mumewe alikosa amani na mimi. Hapa pia naomba niseme kidogo. Kama nyumba ina mtoto mdogo chini ya mwaka mmoja, mchawi hujulikana haraka sana. Kwa sababu hakuna starehe kubwa kwa wachawi kama kuwatisha watoto wadogo. Mchawi akiingia kwenye nyumba yenye mtoto mdogo, lakini alianza kuona humsogelea na kumtolea mimacho na kumtisha. Hata kama mtoto atakuwa amebebwa na mama yake. Hapo mtoto lazima alie sana. Mama anaweza kudhani mtoto wake ana njaa, akaamua kumpa nyonyo, lakini mtoto hataacha kulia. Mama anaweza kudhani kwamba mtoto wake anajisikia jasho, atamuogesha mtoto lakini hataacha kulia. Tena kule mama anakumpeleka mtoto wake kumwogesha, mchawi naye hufuata huku akiendelea kumtisha. Anaweza hata akamwoneshea na vidole vya mkono huku akimng'ong'a. Wako watoto wanaliaga mpaka familia inasema eti labda mtoto kalikataa jina alilopewa. Anapewa jina lingine hata la mababu na mabibi, lakini kilio huwa pale pale. Kama utafuatilia sana, visa vingi vya watoto kulia huwa ni usiku. Wakati wachawi ndio wanakuwa kazini mwao, watoto wanawaona wachawi wanavyowatisha. Lakini mama au watu wengine ambao wameshanajisika na mambo ya ulimwengu hawamuoni mchawi. Sasa pale dawa yake kubwa ni mama kusema maneno haya kwa ukali: nimewaona, mmekuja kumsumbua mwanangu. Kesho na watangaza wote mtaani. Wachawi nyie, watu wabaya sana. Ukisema hivyo utamwona mtoto anatulia na kilio kinashuka. Au wakati mwingine kama mtoto ataendelea kulia, chukua kipande cha mkaa, kiweke kwenye mlango mkubwa. Basi hapo utakuwa umetuliza kila kitu. Lakini zaidi sana kusali mbele za Mungu, kwa kuwa yeye ndiye mlinzi. Basi kabla hata sijanywa chai, nilikamatwa na tumbo la kuendesha. Nilikimbilia chooni kujisaidia. Bahati mbaya sana sikukuta maji na mimi nilishafikia hatua ya kushindwa kuvumilia. Hivyo niliendesha kama dakika 5 mfululizo huku nikijiuliza ni nini. Nilipomaliza, ikabidi nitoke nikachukue maji ili kusukuma uchafu wangu. Nikakutana na mume wa yule mama ntilie mwenzangu, naye anataka kuingia chooni. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716.